But I'm very excited that they are calling me all those very good names because they know that I am a beautiful, intelligent woman who have shown them dust in the political corridors. I am happy that the majority leader is talking about me. Yet on Saturday, in a public forum where the president visited Githunguri, he could not show his face. He disappeared like a smoke.
Na kiongozi anasimama akidanganya mchana mchana, anasema angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wameng'oa poti, bandari imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa toboa. Na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa nani?
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media, na kwanza ama mwanzo, wacha nianze na kuwashukuru sana, kusema kwamba shukrani za dhati sana kwa wale ambao tayari washanipa support yao mtazamaji, wale ambao washa subscribe. Tumebakisha karibu watu 47 tufikishe 9,000. Kitu ambacho nawashukuru sana wale ambao tayari washa subscribe kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa sababu mtazamaji, bila wewe bila shaka basi hii channel zikakuwa jinsi ambavyo imekuwa. Na nikisema iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, vile vile unaweza kuchukua sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani na unatazama video hizi ikiwa uko Kenya, uko sehemu gani, uko pande gani ya Kenya. Na iwapo uko sehemu za nje ya nchi pia ni vyema unaweza ukaniambia uko nchi gani na video hivi vinakufikia kwa njia gani, kitu ambacho ni kizuri sana mtazamaji. Sasa nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada mtazamaji, na mambo mawili matatu ambazo ningependa kuzungumzia, na wacha nianze na kusema hivi. Nimejaribu kuketi chini nikafanya utafiti wangu, nikafanya case study, nikagundua jambo fulani. Na jambo ambalo nimeligundua ni ya kwamba uona viongozi wote, tuanze na William Samoei Ruto, tuende kwa kina Maraga, tuende kwa kina Matiang'i, tuende kwa au viongozi wote kina Raila Odinga, waite wote kina Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu ambaye anaweza kaamka asubuhi na yani hata bila kusema kwamba anaenda sehemu fulani na watu wajae kama sio kuwalipa, isipokuwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Nimeona crowd fulani mtazamaji, nikajiuliza maswali mengi, na hii crowd ilikuwa juzi na hapa Nairobi. Nikajiuliza maswali mengi sana ya kwamba itakuwaje Rigathi Gachagua anaweza amka na aseme kwamba anaenda Kitengela, na afikapo Kitengela, yani wale watu ambao Rigathi Gachagua atapata kule ni wengi sana. Yani the crowd Rigathi Gachagua ako na ability of pulling a crowd,
Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto wetu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, aende, aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende!
kitu ambacho au wengine hawezi wakafanya. The guy is able to pull a crowd, something that mimi mwenyewe nimeshangaa sana by the way. How is this guy pulling this crowd? Like anaifanyaje? Ndio swali. Anafanyaje kupull crowd yote? How is he managing? Ana manageaje kupull crowd kama hii? Kwa sababu mtazamaji, unajua kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe unaweza kushangaza. Is not paying them any, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba Rigathi Gachagua huwalipa. Gachagua hana hela ya kulipa crowd. Yeye hana hela ya kulipa watu ati njooni. And furthermore, Rigathi Gachagua hakuna kitu, hakuna cheo ama hakuna kiti ambacho Rigathi Gachagua anatafuta. Pengine wale ambao wanatafuta vyeo ndio wanaweza akasema kwamba nitalipa watu ili ionekane kwamba nina watu wengi, jinsi ambavyo William Samoei alifanya. Wacha ionekane kwamba nina watu wengi, nilipelipe watu nione jinsi ambavyo watu watakuwa. Lakini Rigathi Gachagua is paying nobody. Like hii meeting yake alipi yote, lakini the meeting is crowded. Hilo limeshangaza. Mtazamaji, jambo lingine, nimemsikiza Boni Khalwale, lakini Boni Khalwale ni kama ni mchokozi tu. Nimemsikiza Boni Khalwale akimtusi Cherargei.
Ya kwamba Cherargei hakuwahi kwamba Cherargei ni mcheza mpira. So wakati ambapo aliona Cherargei na mpira kwenye uwanja akajiuliza, akashindwa kutofautisha, akiangalia kichwa cha Cherargei akaanza kujiuliza mpira ni gani na Cherargei ni mgani. Sikiza mtazamaji.
With those many remarks, I want to celebrate Senator Cherargei, Senator for Nandi. I had the opportunity, Madam Speaker, to confirm that he's a footballer. But he shocked me when I saw him on the ball. I didn't know when I saw his shape. I didn't know he was the player or whether he was the ball. With those many I support.
Senator Mutinda.
Thank you.
Wajua haya mambo ambayo hao watu husema, wakati mwingine wanaweza wakaisema wakalisema unadhani kwamba ni jokes, lakini wao wenyewe wako serious. Hao wenyewe wako serious. Inaweza kuwa ni kama jokes lakini ni matusi kiplani. Haswa wewe mwenyewe ukijifanya kwamba wewe ni mtu ambaye uko sehemu, uko upeo wa mbele sana kupinga ama kubishana na watu. Jambo lingine mtazamaji, tuongee kuhusu, wacha nizungumze kidogo kuhusu Wamuchomba. Wamuchomba right now is known as the Iron Lady. I think yeye ndiye amechukua ile jina ambayo walikuwa wanapea Martha Karua, the Iron Lady. Kwa sababu every moment Wamuchomba anazungumza, she normally confronts this government thoroughly. Kama kuna mtu ambaye apeagi hii government break ni Wamuchomba. Na jana nimesikiza kule parliament viongozi wawili, leader of majority na leader of minority, kama yani hawana amani kabisa na huyu mwanamke. Na Wamuchomba anaambia Wamuchomba ni Kimani Ichung'wah kwamba ulihepa. Ulihepa wakati ambapo ulifaa kuja kule kwangu. Mlihepa.
But I am very excited that they are calling me all those very good names because they know that I am a beautiful, intelligent woman who have shown them dust in the political corridors. I am happy that the majority leader is talking about me. Yet on Saturday, in a public forum where the president visited Githunguri, he could not show his face. He disappeared like a smoke. He ran away, literally, literally, literally.
Order, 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 order. This is getting out of hand. Order, order, honorable members.
Mr.
Honorable members, order, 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 Honorable Junet, order. Yeah, but you see, you without a substantive, oh, I will give you an opportunity, but you better know how to navigate your way around. The standing order is very clear. You cannot discuss the character of a honorable member without a substantive motion. So, for God's sake, don't discuss her character, but you can discuss events, you can discuss ideas, you can discuss the motion that's before you. Okay, what's your point of order, Honorable?
Mr.
Oh, what is out of order?
Speaker, before the
No, no, yes, he's on a point of order.
Honorable Speaker, mine was on misinformation because, Honorable Speaker, last Saturday, I was nowhere near where the president was, and the member for Githunguri knows that. I think she wanted to mean the Saturday when we were in Githunguri constituency. And you know I'm a peace-loving Kenyan. And I am also a consumer of certain intelligence reports. And I had intelligence reports of what the member for Githunguri and the governor for Kiambu, with the stashed money that you saw being pulled out of bedrooms, had planned against the member for Kiambu, the Honorable Anne Wamuratha, against the
Order, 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 Majority Leader, order, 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 order. You are both out of order.
Yeah.
She discussed you without a substantive motion. You are discussing her without a substantive motion, and I will not have that anymore.
Mr. Speaker,
Order, order. The House has got to be...
Mr. Speaker, in conclusion,
Honorable Junet, conclude, please.
Mr. Speaker, in the spirit of diplomacy and international relations and national relations, Mr.
Yes.
Speaker, the undisputed kingpin of Kiambu County is Honorable Majority Leader Kimani Ichung'wah.
Ushaelewa? Na unajua ni jambo baya sana mtazamaji, kama unaweza ukakonfrontiwa na mwanamke na ushindwe kuzungumza. Sio wakati mwingine akifanyika hivyo wewe mwenyewe unajiuliza maswali kwa sababu huyu ni mwanamke tu.
So itakuwaje mwanamke anakuambia kitu fulani wewe mwenyewe unashangaa la. Nataka tusikize mtazamaji. Alafu lingine, Junet Mohamed anasema ya kwamba they can't allow Wamuchomba to be idle.
Wamuchomba is an iron lady. I can't withstand Wamuchomba out of office. If she's so strong now when she's in office, what do you think she can do when she's out of office? She can run us out of this town. So we must create for her some diplomatic posting.
And of course an idle Wamuchomba is a very dangerous lady. Unasikia anasema ya kwamba hawezi wakamkubali, hawezi wakakubali hata kama atashindwa. Hata kama atashindwa kura kwake, kitu ambacho najua haiwezi kafanyika, watamtafutia kazi ya parastatal. Angalau imkeep busy, kwa sababu kama anawapea pressure na yuko kwenye na anaserve. So sembuze kama aserve akwe mtu kama Cate Waruguru. Sasa akiwa kama Cate Waruguru ya yuko idle, hakuna kitu anafanya, ni pressure gani ambayo ataekea watu mtazamaji? So mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo niko nayo kwa sasa. Ningependa nipe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na pia uniambie maoni yako ni gani, na vile vile jinsi ambavyo unapata video hii ukiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.